There is power in the mighty name of Jesus to deliver, to set free, to heal in Jesus' mighty name. Time for deliverance with man of God, Prophet Samuel.
Haufananishwi na kitu chochote. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mtuliwa bahari, haufananishwi na kitu, haufananishwi, haufananishwi na kitu. O Mungu mwenye nguvu, hutunza maagano, haufananishwi na kitu kingine. Mungu mwenye wivu hutunza maagano, haufananishwi na kitu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Haufananishwi, haufananishwi na kitu. Oh, haufananishwi Yesu. Oh, haufananishwi. Oh, haulinganishwi Yesu. Haulinganishwi. Oh, haufananishwi Yesu. Haufananishwi Yesu. Haulinganishwi Yesu. Haulinganishwi. Oh, haufananishwi Yesu. Haufananishwi. Oh, haulinganishwi Yesu. Hey, hey. Oh, haulinganishwi Yesu. Hey, hey, hey. Oh, haufananishwi Yesu. Haufananishwi. Oh, haulinganishwi Yesu. Hey, hey, hey. Oh, haufananishwi Yesu. Hey, haufananishwi Yesu. Oh, haulinganishwi Yesu. Haulinganishwi Yesu. Oh, haufananishwi Yesu. Oh, haufananishwi Yesu. Oh, haulinganishwi Yesu. Hey, haulinganishwi Yesu. Hey, haufananishwi Yesu. Oh, oh, oh. Oh, haulinganishwi Yesu. Haulinganishwi. Unafanya mambo, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Haufananishwi Yesu. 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 Haulinganishwi Yesu. Haulinganishwi Yesu.
Clap a hand to Jesus.
Pigia Yesu makofi.
You can stand up wherever you are there.
Simama popote ulipo.
Mary, the mother of Jesus, saying, I glorify God kwa sababu mwenye nguvu amenitendea nini?
Nasema namtukuza Mungu.
Makuu. Praise. Nake nilihimidiwe. Praise God, hallelujah. And another thing, when you are operating with power,
Na kitu kingine, unapotembea kwa nguvu unayo mamlaka kuchukua watu ambao shetani anawatumia na unawatumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
you have authority to take the people that devil is using and you use them for the glory of God. So, before being Apostle Paul, Pharisees, they use him mightily to kill, to destroy the work of God.
Kabla ya kuwa mtume Paulo, Mafarisayo walimtumia kuua, kuharibu kazi ya Mungu.
But Jesus, when he looked to Saul, he said, I'm going to pick this person and I'm going to use him.
Lakini Yesu alipomtazama Sauli akasema naenda kumchukua huyu mtu na naenda kumtumia.
Praise God. You can see, this is the beauty of being and the man who have the power of God.
Unaweza kuona huu ndio uzuri wa kuwa chini ya mtumishi mwenye nguvu ya Mungu.
See now, very easy.
Ona sasa,
That's the meaning of power.
hiyo ndio maana ya nguvu,
Praise. What? The meaning of power.
ndio maana ya nguvu.
When you're saying, I am the man of God, first thing, you must have the power of God.
Unaposema mimi ni mtumishi wa Mungu, jambo la kwanza lazima uwe na nguvu ya Mungu.
We are running to God because of one thing.
Tunamkimbilia Mungu kwa sababu ya kitu kimoja, ni Mungu mwenye nguvu zaidi.
He's the most powerful God. We believe he can save. So if we are in his side,
Kwa hiyo kama tuko upande wake, ni watu siotikisika, hatutikisiki.
we are unshakable. We are unshakable. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So glory belongs to Jesus.
Kwa hiyo utukufu ni kwa Yesu.
Devil is not picking fake.
Shetani hachukui watu wasio halisi
Oh, it's not they're useless.
ambao hawana maana, hawafai kwa matumizi yoyote, walio hawana kitu.
Empty. When you see a person is most targeting with devil,
Ukiona mtu anashambuliwa zaidi na shetani, fahamu kwamba kuna kitu kikubwa kiko ndani yake.
just know there's something great inside. You're not attacking for no reason. That's why we need to understand when you see your son is attacked, when you see your daughter is attacked, your wife, your husband, because he carries something strong.
Hachukui bila sababu. Ndio maana unapaswa kuelewa, ukiona mwanao ameshambuliwa, unapomwona binti yako ameshambuliwa, mke wako au mume wako, ni kwa sababu amebeba kitu kikubwa.
So don't condemn.
Kwa hiyo usilaumu
Don't say, just blast him or her.
ukamkemea tu, hapana, msaidie.
No. Help. Because devil is not fighting with the body, he's fighting with the destiny side.
Kwa sababu shetani hapambani na mwili, anapambana na hatima iliyoko ndani.
I was talking to my daughter here. Come, come.
Nilikuwa naongea na binti yangu hapa, nikamwambia ni mtumishi wa Mungu.
I said, she's a woman of God. But the way I saw that Sunday,
Jinsi nilivyomwona ile Jumapili iliyopita,
and I prayed and I invited her at Kibaha.
nikamwombea na kumwalika kule Kibaha.
It's now light. What you saw when you were praying, yes?
Uliona nini ulipokuwa ukiomba?
When I was praying, when I came for the first time, I came here last Sunday,
Mara ya kwanza nilipokuja hapa Jumapili,
I was told to repent there
nilielekezwa kuingia kwenye toba pale.
kwenye toba, lakini kwa kuwa nilikuwa sina uelewa huo, niliomba nikae pembeni tu nifanye toba pembeni. Sasa ilisumbua kidogo, lakini nikaruhusiwa kuendelea na ibada. Kwa wakati niko kwenye ibada, wakati namuomba Mungu, nikasukumwa nisome andiko. Kwenye andiko moja likanishuhudia kwamba hata nikiombewa hamna kitakachotokea kutokana na kwamba sijatii. Kwa hiyo nikaendelea kutubu wakati praise inaendelea. Na mtumishi alivyokuja nikapewa unabii. Na baada ya hapo alinialika Kibaha. Kwa hiyo nimeenda Kibaha nikazidi kuona neema ya Mungu bado anavyonitafuta, pamoja na kwamba kuna vitu nilikuwa kama sijaenda sawa. Kwa hiyo baada ya kurudi nyumbani nikawa nimepewa pia hizi pamphlets. Nikawa nasoma ambacho kimeandikwa, don't forget that you are a human being. Usisahau kwamba wewe ni mwanadamu. Kwa hiyo nilipokuwa nakisoma nikasukumwa kulala, nikapata hiyo maono, nikaona kwa habari ya sehemu ya maombi. Ilikuwa ni sehemu ya pale ya maombi lakini ya kijani na kama carpet. Lakini mtumishi amekuwa kama yuko kwenye position ya kuomba. Yuko kwenye position ya kuomba ambayo sio nyepesi. Yaani yuko kwenye kunyenyekea sana mbele za Mungu. Lakini mimi nimeingia tu na viatu na nikakaa, na wakati nimekaa nikaona kumbe wengine wamevua viatu vimepangwa pembeni na wengine wako kwenye shughuli mbalimbali, na kuna mmoja ambaye kwenye ndoto nimeona kama ni dada yangu akanialika kwamba si tuko huku jikoni karibu.
Nenda uondoe uchafu uweze kuingia huku jikoni. Yaani nionyeshwa kama nenda ukajisaidie uweze kuingia jikoni. Kwa hiyo nikanyanyuka, nikawa kama nimejiaibisha fulani, lakini nikaenda kufanya kile nilichotakiwa kufanya ili na mimi niwe sehemu ya familia. Ndicho nilichokiona kwenye ndoto.
Okay, stretch your hand.
Inua mkono wako.
Say, Lord Jesus.
Sema Bwana Yesu.
Lord Jesus.
Bwana Yesu,
Here I am.
niko hapa.
Thank you for your love.
Asante kwa ajili ya upendo wako.
Thank you for your mercy.
Asante kwa ajili ya rehema zako.
Thank you for your forgiveness.
Asante kwa ajili ya msamaha wako.
Thank you for your kindness.
Asante kwa ajili ya wema wako.
Thank you for your beauty.
Asante kwa ajili ya uzuri wako.
I decree and declare I am healed.
Nakiri na kutangaza nimeponywa.
I decree and declare I am delivered.
Nakiri na kutangaza nimekombolewa.
I decree and declare my life will never be the same.
Nakiri na kutangaza maisha yangu hayatakuwa kama yalivyokuwa.
From today, my life will never be the same.
Kuanzia leo maisha yangu hayatakuwa kama yalivyo.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
From today, my life will never be the same.
Kuanzia leo maisha yangu hayatakuwa kama yalivyo.
In Jesus' mighty name.
Katika jina la uweza la Yesu Kristo.
Cover yourself, cover yourself in the blood of Jesus Christ.
Jifunike mwenyewe kwa damu ya Yesu Kristo.
Cover yourself, cover yourself, cover yourself.
Jifunike. Jifunike, jifunike.
Cover yourself, cover yourself, cover yourself.
Jifunike, jifunike.
Cover yourself, cover yourself, cover yourself.
Jifunike mwenyewe, jifunike.
In the blood of Jesus Christ, cover yourself.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Jifunike mwenyewe.
Wherever you are, cover yourself.
Popote ulipo jifunike.
The devil is defeated.
Shetani ameshindwa.
In the blood of Jesus, the devil is defeated.
Kwa damu ya Yesu. Shetani ameshindwa.
Cover yourself.
Jifunike mwenyewe.
Cover yourself wherever you are.
Jifunike mwenyewe.
The more power is working in you,
Nguvu inaendelea kutenda kazi ndani yako.
the more you cover yourself.
Kadiri unavyojifunika.
Cover your mind.
Funika ufahamu wako.
Cover your heart.
Funika moyo wako.
Cover your soul.
Funika nafsi yako.
Cover your spirit.
Funika roho yako.
Cover your feet.
Funika miguu yako.
Cover everything.
Funika kila kitu.
Cover everything.
Funika kila kitu.
In the blood of Jesus Christ.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
We overcome the devil by the power of his blood.
Tunamshinda shetani kwa nguvu ya damu yake.
By the power of his blood.
Kwa nguvu ya damu yake.
We conquer the devil by the power of his blood.
Tunamshinda shetani kwa nguvu ya damu yake.
Cover your mind.
Funika ufahamu wako.
Cover your heart.
Funika moyo wako.
Cover your soul.
Funika nafsi yako.
Cover your spirit.
Funika roho yako.
Cover your eyes.
Funika macho yako.
Cover your feet.
Funika miguu yako.
Cover your hand.
Funika mikono yako.
You can cover, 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 cover.
Funika, funika, funika.
In the blood of Jesus Christ.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
He said we overcome the devil. We overcome the devil
Tunamshinda shetani
by the power of the blood of the Lamb of God.
kwa nguvu ya damu ya mwana kondoo wa Mungu.
Yes, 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 yes.
Ndio, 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 ndio.
Yes, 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 yes.
Ndio, ndio, ndio.
Yes, yes, yes.
Ndio, ndio, ndio.
I decree and declare you are covered.
Ninakiri na kutangaza umefunikwa.
I decree and declare you are covered.
Nakiri na kutangaza umefunikwa.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
I decree and declare your mind is covered.
Ninakiri na kutangaza ufahamu wako umefunikwa.
I decree and declare your heart is covered.
Ninakiri na kutangaza moyo wako umefunikwa.
I decree and declare your soul is covered.
Ninakiri na kutangaza nafsi yako imefunikwa.
I decree and declare your spirit is covered.
Ninakiri na kutangaza roho yako imefunikwa.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
You are covered.
Umefunikwa.
You are covered.
Umefunikwa.
You are covered.
Umefunikwa.
You are covered.
Funikwa.
You are covered.
Umefunikwa.
You are covered by the blood of Jesus Christ.
Umefunikwa. Kwa damu ya Yesu Kristo.
You are covered by the blood of Jesus Christ.
Umefunikwa kwa damu ya Yesu Kristo.
You are covered in the name of Jesus.
Umefunikwa kwa jina la Yesu.
Yes, cover your house, cover your house, cover your car,
Ndio, funika nyumba yako, funika nyumba yako, funika familia yako, funika, funika.
cover your family, cover, cover. Wherever you're watching me, cover, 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 cover your heart, cover your family, cover everything about your family.
Popote unaponitazama, funika, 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 funika moyo wako, funika familia yako, funika kila kitu kuhusiana na familia yako, funika, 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 funika familia yako, funika nyumba yako, funika gari lako, funika ofisi yako, funika kampuni yako, funika ardhi yako, funika vitu, funika vitu, funika, funika, funika kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, funika kila kitu kwa damu ya Yesu Kristo.
Cover, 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 cover. Cover, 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 cover. You can cover your family. You can cover your house. You can cover your car. You can cover your office. You can cover your company. You can cover your land. Cover everything, cover everything, cover everything. Cover, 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 cover. In the blood of Jesus Christ. In the blood of Jesus. Cover everything. In the blood of Jesus, cover everything.
In the blood of Jesus, cover everything.
Kwa damu ya Yesu Kristo funika kila kitu.
In the blood of Jesus, cover everything.
Kwa damu ya Yesu funika kila kitu.
In the blood of Jesus, cover everything.
Kwa damu ya Yesu funika kila kitu.
In the blood of Jesus, cover everything.
Kwa damu ya Yesu funika kila kitu.
In the blood of Jesus, cover everything.
Kwa damu ya Yesu funika kila kitu.
In the blood of Jesus, cover everything.
Kwa damu ya Yesu funika kila kitu.
In the blood of Jesus, cover everything.
Kwa damu ya Yesu funika kila kitu.
In Jesus' mighty name,
Katika jina lenye uweza la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
we pray and we believe. Say thank you, Jesus.
Sema asante Yesu, jina lako litukuzwe.
Let your name be glorified. Say thank you, Jesus.
Sema asante Yesu, jina lako litukuzwe.
Let your name be glorified. In Jesus' mighty name.
Katika jina lenye uweza la Yesu.
Yes.
Ndiyo.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.